Majina naitwa Rafael Mgaya, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waagizaji na Wasambazaji wa Mafuta Tanzania, kwa ufupi kinaitwa TAOMAC. Namshukuru sana Bwana Herman, mkurugenzi mtendaji wa HBZ International kwa kuandaa hili tukio ambalo litafanyika tarehe 12 mpaka tarehe 13 Novemba katika hoteli hii. Lengo la event hii, lengo la tukio hili ni kuwaleta pamoja watengeneza sera, wadhibiti, wataalamu na pamoja na makampuni na wawekezaji kwenye sekta ya nishati ili waweze kubadilishana mawazo, lakini pia kufanya networking na pia kujua fursa zilizopo Tanzania. Tunafurahi kwamba hili tukio kama TAOMAC tuna support, tunasaidia kuhakikisha kwamba linafanyika na tunajenga uelewa wa Tanzania ili Watanzania wengi waweze kujiandikisha na kushiriki. Lakini pia tuna furaha na tunashukuru kwamba tumepata mwitikio mzuri kutoka kwenye taasisi za serikali ambazo ziko kwenye sekta ya nishati ambazo zimeonyesha utayari wao wa kuweza kushiriki hili tukio. Lakini nimesema pia kwamba huu mkutano ni wa kimataifa. Ni mkutano ambao unakuja katika wakati mwafaka ambao nchi yetu kwanza kabisa tumesikia ripoti wiki iliyopita kwamba majadiliano ya kuhusiana na mradi wa kuchakata gesi kwa maana ya LNG yanaendelea vizuri, na tumepata ripoti kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko kwenye public domain ni kwamba serikali inategemea yale majadiliano yakamilike ndani ya mwaka huu. Hizo ni habari njema kwa sababu huu mradi ni mkubwa, uwekezaji wa bilioni 40 za dola za Kimarekani sio mchezo, na kwa hivyo mkutano huu itakuwa fursa nzuri pia ya serikali kuonyesha maendeleo yaliyofanyika katika nyanja ya kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya nishati.
Jina langu naitwa Salim Baabde. Mimi ni mkurugenzi wa Camel Oil na vile vile nilikuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya TAOMAC, Tanzania Association of Oil Marketing Company. Vile vile bado ni board member wa TAOMAC. Nitaka kuelezea kuhusu ujio wa hii summit na kumshukuru Bwana Herman na kampuni yake HBZ International kwa kuja katika nchi yetu kuweza kufanya hii summit. Hii summit imekuja katika wakati mwafaka kabisa. Imekuja katika wakati mwafaka ambayo serikali ina mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatumia gesi ya clean cooking oil iliyokuwa kuanzia mwaka 2024 mpaka 34 katika kipindi cha miaka 10 kuanzia sasa. Ikiwa na lengo kuu la kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania asilimia 80 ya wao wanatumia gesi iliyokuwa safi ili kuweza vile vile kuboresha mazingira, kutokuwa kukata miti na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kuweza kuwafaidisha Watanzania kutumia gesi kwa ajili ya gharama ndogo ambayo inaweza kupatikana katika hii resource ambayo tulikuwa nayo katika nchi yetu. Lakini la pili vile vile kubwa, hii summit imekuja kwa wakati mwafaka vile vile, wakati hivi juzi tumeona kwamba Hydroelectric Power, Nyerere Hydroelectric Power imekuwa imekabidhiwa na inaweza kutoa umeme wa megawatts 2115 kwa ajili ya viwanda. Itakuwa na tutakuwa na umeme wa kutosha kabisa katika nchi yetu, kiasi ambacho tunaweza tukawa na uwezo hata kuwauzia majirani zetu. Hii yote inaonyesha nini? Hii yote inaonyesha kwamba nchi yetu imeandaa mazingira mazuri ambayo itawezesha wawekezaji kuweza kuja katika nchi yetu na kuja kuweza kuwekeza katika nchi yetu. Mbali ya initiative nyingine ya kama Rafael alikuwa ameeleza ya kamati ya mambo ya taxi, kuweka kuharmonize, kuweka mambo sawa ili wawekezaji waweze kuona kuna mazingira bora Tanzania ya kuwekeza. Na nchi yetu inazo rasilimali ya kutosha ya gesi, oil, kila kitu. Kwa hiyo ni sisi kwamba tunapokuwa na summit kama hizi tunafaidika na utaalamu ambao wenzetu wa nje wanatuletea katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa vile sisi tunazo resources, huu utaalamu utatuwezesha sisi kuweza Ku exploit hizi resources na kuweza kuwafanisha wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
As you all know, for me myself, I have been in Africa for over 10 years, doing events, doing consulting on behalf of ministries, doing campaigns such as this, industry showcase such as this. And the reason today we are here is to announce that we again will be having this event 12-13 November, Johari Rotana. And the reason why we are here putting so much resources, investment and effort is because we believe that now there's a lot of opportunities in Tanzania energy industry, not just oil and gas, but also in the renewable energy sector. And as we all know, Tanzania is well placed. Tanzania is a port city, Dar es Salaam is a port city, well placed, well strategic to become a major player in the global energy sector. So there are massive opportunities in the upstream sector and also the downstream sector. And we are here over 2 days, just over 2 days on 12 and 13 November. Over 2 days, the whole industry will gather. It will be full of high-profile networking industry leaders from both the government sector and also the private sector. So again, we are very happy and honored to have the endorsement of TanTrade and also the support from authority bodies such as PURA, EWURA, TPDC, who will be coming on that day to support our event. And also with the partnership and stewardship of TAWMEC, we are excited and honored again to put up a great event for this to be our first inaugural event for the first TEIS 2024.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.